Kufikiria kufanya party inakuwaga ngumu sana, lakini sasa Jada ni mtu ambaye waga ana yuko sensitive sana vitu vangu. Mapema tushaka kupigia video call, happy birthday daddy, saa 6 kamili, wewe hujalala. Unaelewa sijui. So hata hichi kitu ambacho kimefanyika hapa, I'm so happy. Ni mtoto ambaye ni mdogo lakini ana love kwa mzee wake, anapush vitu vifanyike, so I'm happy for him kwamba anamkumbuka mzee wake.
Sema sasa hivi
Unahisi pia maandalizi haya ameyafanya Jaden mwenyewe?
Hawezi kuwa akafanya yeye. Ndio maana nikasema no, ndio maana nikasema shout out to Mama Jaden, RAYVANNY FAHYMA, amazing woman.
hamna, sema sana kibunda je.
So I'm so happy. Unajua mtoto anaweza kumwambia mom, let's surprise dad na nini, lakini sasa mama yake akiamua akae mbali bwana, unafikiri itafanyika? Abe, so kufanya hivi na yeye kukubali kufanya hivi, mimi na appreciate sana na nasema nashukuru for my family, for my kid, I'm happy.
Hatujamuona hapa lakini pia.
Hii ni zaidi ya alichokifanya, ni kitu kikubwa pia.
Sawa, lakini kama yuko hapa
Mimi mwenyewe nimefika hapa. Kwa hiyo mwenyewe ni kama nyie. Sasa sijui nyinyi kama mlikuwepo wote kwenye plani, kwa sababu mimi ndio nimefika.
sasa inaweza
Ehe.
Sasa sijui hapa yupo, sijui hayupo, lakini nilivyomwona Jaden na nilivyoona hivi nikajua tu kabisa
watu wataanza kuconnect dot sasa
Ni mama yake.
No, nilivyofika.
RAYVANNY, kwa sababu juzi hapa tayari kulikuwa kuna maneno mengi mtandaoni na nini na nini, afu leo birthday yako inafanyika, Jaden amekuandalia, lakini nyuma yupo mama yake, si ndio? Na umemappreciate, lakini hapa hatujamuona huyu katoka nyumbani kaja hapa, amekuja na wajomba, kaja na kina nani, kama kashiriki vyote hivi, pengine kuna namna hamko sawa, lakini kaona okay, kama mtoto ameamua kitu hiki akifanya kwa ajili ya baba yake, acha nishiriki, afu naendelea na michongo yangu.
No, unajua nilichokwambia ni kitu kimoja tu. Hivi vitu vyote Jaden hawezi kusema eti atakuwa amefanya hivi vitu yeye. Kwa hiyo unakuta maskini ya Mungu mwenyewe kaingia gharama kufanya vitu vyote hivi tu kwa sababu ya siku yangu ya kuzaliwa. So mimi namshukuru sana kwa hichi kitu alichokifanya, na yeah, ni kitu kina maana kubwa kwangu, umeelewa sijui.
Hapo namshukuru nani sasa?
Namshukuru nani tena hapo muda huu? Namshukuru Mama Jaden, namshukuru FAHYMA, namshukuru mamake Jaden, nashukuru familia.
Ah, okay sawa.
So this is big. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha ukipata mtu ambaye anaweza akakufikiria hata nusu dakika au akakuheshimisha, usichukulie poa, heshimu. Umeelewa sijui? Heshimu. Kwa hichi kitu ni vitu vinakaa kwenye memory ya kichwa, ni vitu vinaishi. Umeelewa sijui? Mambo yote yanaweza kuwa yanatokea, mnaweza mkawa mna changamoto, mnaweza kama mnapitia si vitu gani, lakini kwa kitu hichi I really appreciate. Na we good, tunaongea.
Are you guys okay?
We good, yeah.
Okay, sawa. RAYVANNY, sasa hivi Jaden naweza nikasema amekuwa sasa ni kioo chako, taswira yako, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo anaingia, amekuwa mtu wa kuentertain sana kwenye mitandao, kwenye nini, ana vibe sana muda wote, ana vibe toka tumefika hapa, mtu wa vibe sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajiona wewe kwenye maisha ya Jaden?
Sana. Sana, asilimia 90 hivi. 90, 99. Lakini na kama najiona mimi, he's funny, yuko sharp, intelligent. Sikukwambia watasema bana, kila mzazi akiona mtoto wake anasemaga alikuwa anaongoza shule, lakini mimi nilikuwa naongoza shule. Watu waliosoma nao wanajua nilikuwa naongoza shule. So he's just like me, ana perform vizuri shule, ana heshima pia, anaweza kuinteract na watu. Kwa ni kama baba yake tu, na naomba Mungu amjalie awe zaidi ya babake, awe vile ambavyo Mungu atapendezwa awe. Lakini I'm so proud of him.
Nilikuwa napiga story hapo, anasema na ngoma zangu mbili za piano.
That's my friend. Ndio michezo. Kama una zombie hapo hawezi kutulia. Anatumaga hadi idea za mabiti kwenye simu.
Eh?
Ah.
Serious?
Hatari kabisa. Ah, noma kabisa. Ana dance, anaimba. Mwanangu, jembe hilo, chui anakuja hatari huyo.
Okay. Okay, wewe mfano, unajua kila mzazi kama anafanya kazi fulani, lakini challenges ambazo zipo kwenye kazi husika, unakuta sawa kuna hela sometimes una nini, lakini kwa challenges ambazo zipo kwenye soko au kwenye kazi yangu naifanya, sitamani mtoto wangu aifanye hii kazi. Wewe unawishi mtoto wako kuja kufanya kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako, lakini pia hapo hapo unamwandalia mazingira gani kuhakikisha kwamba hizi challenges ambazo unakutana nazo wewe kwenye muziki basi asije kuziface yeye, au akiziface basi sio katika ukubwa ambazo wewe umeziface.
Kama unavyoona mimi natengeneza njia nzuri sana. Okay Jay, you can have this, nenda kule. Au sio? Acha nimalize interview, I'm coming, right? Kwa mimi, kwa Jaden nampa direction nzuri na namtengenezea mazingira mazuri ambapo yeye atakuwa anafika mbele, ateseki tena, akutane na changamoto zingine. Lakini kwenye maisha pia lazima mtoto pia umfunze kwamba kuna hard time, sio kwamba kila kitu kinakuwa kiko easy, sio kila kitu kinakuja kiwepesi.
Lazima awe na akili ya struggling. Of course unamwekea mazingira mazuri, lakini kuna ups and down, kuna changamoto kwenye maisha, kuna sometimes vitu haviwi tu vimenyoka, vinayumba sometimes. Ndio maana anaweza kaniambia, "Daddy, I want ice cream," nimwambia sina hela leo. So inabidi nikatafute. Anajua kumbe kuna muda mzee hela hana, hata kama ninayo. Umeelewa sijui. Naambia bana, muda huu inabidi usome kwanza, hapo utarekodi kwa sababu ukisoma itakusaidia pia. So unamtengenezea mazingira yote mazuri awe mtoto bora, asione kwamba vitu vyote vinakuja kirahisi tu, atakataka hiki utampa, ataenda huko utampa. Lakini speaking about changamoto, kila kazi na changamoto. Wanaofanya kazi benki kuna changamoto za kazi za benki. Wanaofanya kazi sijui kila sehemu tofauti tofauti kuna changamoto yake. Kwa hiyo namweka awe smart lakini awe strong.